Makusudi ya Mungu kwenye maisha ya mtu. Tunajifunza makusudi ya Mungu kwenye maisha ya mtu. Makusudi ya Mungu kwenye maisha ya mtu, kwa maana nyingine, ni mpango au malengo ya Mungu kwenye maisha ya mtu wake. Na Mungu bado ana watu wake, lakini bado anaendelea kutafuta watu wake. Yesu alisema, na kondoo wengine ninao ambao hawako katika zizi hili. Kwa hiyo wewe uliyeko hapa ni kondoo uliyeko katika zizi, ambaye itakupasa uokoke ili uingie katika zizi, wewe ambaye hujaokoka. Ukishaingia kwenye zizi unakuwa ni mtu wa Mungu na unakuwa mwana wa Mungu uliyezaliwa si kwa mapenzi ya mwili wala si kwa damu, lakini umezaliwa kwa mapenzi ya Mungu. Haleluya! Sikiliza nikwambie, tukishaingia kwa Bwana tunabadilika, tunakuwa si wale tuliozaliwa kwa mbegu ya baba na mama, lakini tunakuwa tumezaliwa kwa mapenzi ya Mungu. Haleluya! Imeandikwa katika Yohana sura ya kwanza, ndio wale waliaminio jina lake. Na imani viashiria vyake ni nini? Ni kukubali kukaa kwenye jua ili usikilize Mungu anataka kusema nini na maisha yako, kwa sababu unaamini Mungu akisema neno juu yako litabadilisha maisha yako. Kama Yesu alipoingia baharini, aliingia beach. Maana tunasoma Biblia tunakuta Yesu alipenda kukaa beach, akakuta jamaa wanavua samaki, akataka awahubirie watu wa beach, akamwambia Petro, lete chombo chako nikae nihubiri Injili. Alipomaliza kuhubiri Injili, akamwambia shusha nyavu mpaka kilindini ukavue samaki. Haleluya. Akamwambiaje? Bwana mkubwa, tumefanya kazi usiku tusipate, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Kwa neno lako nitazishusha nyavu. Ndio maana ninakwambia hivi ulivyokuja hapa, ukitoka hapa ukashushe nyavu, maana tutatoa neno la Bwana ambalo hata kama ulilima miaka nenda rudi na umeota mvi, lakini nakwambia utaondoka na neno ambalo utapata mazao mengi kuliko uliolima maisha yako yote yaliyopita. Haleluya! Hiyo ndio tabia ya Yesu. Hiyo ndio tabia ya nini? Tabia ya Yesu, na ndio mpango wake. Sasa Mungu ana malengo na wewe. Mungu ana makusudi na wewe. Mungu si mjinga aumbe mtu tu alafu amweke aje akae huku shistoni alafu bila sababu yoyote. Mungu hafanyagi kazi za hasara. Haiwezekani Mungu akajipinda akachukua tope akaumba Adamu na Hawa alafu akawatamkia neno. Maana neno la Mungu ni kazi. Yaani wewe unasikia Mungu alinena ukafikiri ilikuwa ni rahisi rahisi, ni kazi. Ndio maana ilizalisha mambo unayoyaona. Mungu akawatamkia neno ambalo ni kazi, alafu eti atamke kizembezembe, amuumbe mtu ambaye hana kazi duniani. Mungu hafanyagi hizo kazi. Mungu ni mtaalamu kuliko wachumi, ni mtaalamu kuliko mainjinia. Shalom. Kwa hivyo Mungu alikuumba na mpango, lakini mpango wake Mungu tusipoangalia, aidha utachelewa au utaacha kutimia. Na anayetakiwa ashirikiane na Mungu kwenye kutimiza mpango wa Mungu kwake ni mtu yule ambaye Mungu ana mpango naye. Kwa hivyo ili uwe kama Mungu alivyokuumba inakutegemea sana. Ndio maana umekuja hapa. Hii hatua mojawapo ni mojawapo ya kazi yako kutimiza kazi ya Mungu kwenye maisha yako. Amen. Haleluya.
Na mpango wa Mungu siku zote ni wewe usonge mbele. Mungu anajivunia anapoona watu wake wanastawi, kwa sababu mtu wa Mungu aliyeitwa kwa jina la Bwana anapokuwa astawi, analiaibisha jina la Bwana. Ukienda mtumishi wa serikali umevaa vibaya vibaya, unapeleka sura mbaya ya serikali yako. Ndio maana wanawekaga mavazi ya kuvaa, kwa sababu unapeleka sura ya taasisi yako huko unakoenda. Na vile vile na sisi tulioitwa kwa jina la Bwana, Bwana analinda jina lake, na makusudi ya Mungu ni jina lake liheshimiwe. Na ili makusudi ya Mungu yatimie, huwa Mungu ana hatua anazochukua. Hatua mojawapo ni pamoja na kutengeneza mkutano hapa.